Yes, karibu tena ndani ya Sports Gear ukiwa na mimi Justa Julius na hii ni PMTV, sehemu ambayo tunakutana hapa hapa kwa ajili ya kuzungumza kimichezo kupitia Sports Gear ambapo tunakuwa na wachambuzi wetu mahiri kabisa. Petro Mzigo atakuwepo humu ndani leo hii nikiwa na Juma Shabani, mzee wa Toronto. Mko fresh?
Tuko fresh, nashukuru Mungu.
Tuko fresh kwema.
Juma sija eti Juma. Petro sija kupata nafasi ya kukaa na wewe hapa eh?
Eh, alhamdulillah.
Kama unavyoona leo hii tuko na Petro, tuko hapo kwa ajili ya kuzungumza kimichezo.
Mm, naam.
Nilibahatika kukaa naye pia kwenye mechi ya juzi.
Juzi eh?
Yeah.
Ah, ya kweli niliona, nilikuwa nawafuatilia vizuri.
Tulikuwa namwaga madini.
Niliona madini mliamwaga. Kuna muda nikaona mkaenda mapumziko, baadaye mkarudi tena mkaendelea kuleta uchambuzi vizuri kabisa.
Kijana unanongwa sana.
Tutakuja kuangalia na walioandikwa na kwenye kurasa za magazeti. Gazeti la Mwanaspoti pia na lenyewe tutakuja kuangalia ni kipi ambacho kimeandikwa, lakini kubwa zaidi leo hii ni ule mtanange ambao unatarajiwa kupigwa Da Young Africans dhidi ya Mashujaa kule Chamazi. Kwa hiyo tutakuja kuutazama mtanange huu, ni nini ambacho tutarajia kukitizama. Kwa kifupi tutakuja kuangalia kuhusiana na mtanange huo, lakini vile vile tutakuja kugusia pia AFCON, michuano ambayo kwa michezo ambayo imechezwa kwa siku ya jana, na kwenye pia tutakuja kupita huko kwa kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kauli za makocha baada ya michezo ile kutamatika, tutakuja kujadili leo ndani ya Sports Gear. Niendelee kukumbusha sehemu ni moja tu, wakati sisi tunaendelea kuzungumza kimichezo, inamaanisha kuna michezo inaenda kuchezwa. Yanga wanaingia dimbani leo, Mashujaa wanaingia dimbani leo, lakini bila kusahau Ulaya pia kuna mechi ambazo zinachezwa. Hakikisha unaitumia PMBet vizuri kwa kuendelea kuweka ubashiri wako kwenye PMBet, na utakapofanya hivyo pale ambapo mkeka wako utakuwa umetiki tu, basi moja kwa moja points zinakusanywa alafu zinaenda kuhesabiwa kwenye leaderboard, na kama utakuwa ni mmoja ya washindi 100 ambao wenye pointi nyingi zaidi kwa wiki nzima, basi yule mshindi wa kwanza kabisa anaenda kuwa na anaweza kuondoka na pikipiki aina ya Boxer kutoka PMBet. Lakini vile vile wale washindi wengine 99 wanaosalia wanashinda pesa kiasi tofauti tofauti kulingana na pointi ambazo wanakuwa wamezivuna kwenye leaderboard ile ya Royal Sports. Moja kwa moja sisi tunaenda kuipull gia ya kwanza tukianza kuizungumza Young Africans pamoja na Mashujaa. Yes, tunaipull gia ya kwanza. Young Africans ndiyo habari ya mjini sasa hivi. Hii wiki ni kama wame dominate fulani hivi, ni kama walijikabidhisha wakasema hii wiki ni ya kwetu, na matukio ya hapa na pale, press za hapa na pale, kuzungumza hakuishi, imekuwa ni Young Africans, ni Young Africans. Lakini leo hii tunaenda kuitazama sasa baada ya wiki yote ikuwa na kashikashi, kusaini mikataba, kufanya uzinduzi, kutufahamisha birthday ya Yanga na yale yote ambayo wamejipanga kuyafanya. Yes, kwa hiyo wiki hii wameweza kuidominate kwa ukubwa sana, wamefanya press nyingi, kusaini mikataba kwa namna ambayo inaenda kuwanufaisha Yanga pamoja na wanachama wake, lakini vile vile ile birthday ya Yanga ambayo inatarajiwa kufanyika kule mkoani Mbeya. Hao ni matukio mengi ambayo yameweza kushika vichwa vya habari vya hapa na pale kwa wiki hii yote. Leo hii Yanga wanaingia dimbani dhidi ya Mashujaa. Mchezo wa mwisho ambao Mashujaa walicheza ilikuwa ni dhidi ya Simba eh?
Naam.
Imekuwa ni kama
Ya Tanganyika.
ratiba yao iliwaamulia utoke hapa uende hapo, unatoka kwenye big game unaenda kwenye big game. Mashujaa jinsi ambavyo aliperform kwenye ile mechi dhidi ya Simba, anavyokuja leo hii kukutana na Young Africans, Mashujaa atakuwa kwenye faida ipi au anaweza kukutana na kitu gani hasa anapoenda kukutana na Yanga? Yanga mchezo wake wa mwisho alicheza na Dodoma Jiji.
Naam.
Yes.
Pata ushindi wa jioni bao 1.
Jioni.
Well, ni mchezo ambao ukiwaangalia Mashujaa ni kama wako kwenye kujitafuta hivi sasa. Tambua kwamba walianza ligi vizuri wakiwa chini ya Abdallah Baresi, lakini baadaye hapo katikati wakapotea, na kuna kipindi kama mizunguko mitatu minne ya kwanza walikuwa wanaongoza katika msimamo wa ligi, lakini mara baada ya hapo wakawa na mfululizo wa kupoteza mechi nyingi na kutoka sare nyingi, na ukiangalia hata katika ile chart Wako kwenye nafasi ya 14 kwenye msimamo wakiwa wameshinda mechi mbili tu pekee. Lakini dirisha hili dogo la usajili wamelitumia kufanya usajili wa wachezaji wengi sana. Idadi ya wachezaji wengi wameingia kwenye kikosi. Na kuna kipindi fulani tulisikia tetesi za ku step down, kuachia ngazi kwa Abdallah Baresi ambaye walimchukua mara baada ya kufanya vizuri kwenye michuano ya Mapinduzi ambapo alikuwa kocha bora. Akaenda Tanzania Prisons, akatoka hapo akaenda Mashujaa. Uongozi umeendelea kuwa na imani naye. Kwa hiyo walichofanya ni kumpatia wachezaji ambao wao wanaamini ni wachezaji sahihi wanaweza kuwavusha kutoka hapo walipo. Wana maingizo kama Eric Jora aliyefanya vizuri akiwa na Geita Gold, ameenda Mashujaa hivi sasa. Abdurrahman Musa, nyota ambaye aliwahi kuwa mfungaji bora wa ligi msimu wa mwaka 2016 17, ligi ambayo ilimalizika Mei 20, alikuwa amegongana na Msuva mabao 14.
Ruvu Shooting 14. Yeah. Simon Msuva,
Lakini vile vile wana mtu kama Mpoki Mwakinyuke ambaye amecheza Mbeya City, amecheza EF, wana combination, wana ile combination yote ya Ruvu Shooting 2017 ambayo ilifanya vizuri, kwa maana ya kwamba Brahman Musa, Baraka Mtui Popat ambaye ndiye nahodha wa Mashujaa hivi sasa yuko pale, lakini vile vile Zuberi Dabi, wana mtu kama Ibrahim Ame, Balama Mapinduzi, Lusajo Reliant.
Ibrahim Ame. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia usajili mkubwa waliofanya kwenye dirisha dogo unawapa kiburi hata wao kuona kwamba wana kitu cha kufanya kutoka katika nafasi za chini kuelekea juu. Kwa hiyo naiona Mashujaa inayoenda kukutana na Yanga ambayo of course Mashujaa wako kwenye kujitafuta, lakini Yanga wanatiwa chachu zaidi na hichi ambacho mkizungumza kwamba hii wiki tayari wameshajikabidhisha kwamba unapozungumzia mpira wa Tanzania wiki hii basi unaizungumzia Dar es Salaam Young Africans kutokana kwamba wanaenda kutimiza miaka 89. Sidhani kama wakiwa katika uwanja wa nyumbani watashindwa kuwapa zawadi wapenzi wao mashabiki wa Yanga kutokana na hichi kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Binafsi, licha ya kwamba hawajapata matokeo mazuri kwenye mechi mbili zilizopita, kwa maana ya kwamba mechi mbili alama 4 pekee na bao moja la kufunga, ikizingatiwa kwamba mashabiki walikuwa wanategemea kitu kikubwa zaidi kutoka kwao, lakini yet naona leo wana nafasi kubwa ya kushinda kutokana na home advantage, wako katika uwanja wa nyumbani, lakini pia wana kitu maalum sana wiki hii.
Yeah.
Kwa hiyo automatically morali, mind ya wachezaji iko juu kuelekea kwenye mchezo wa leo.
Mechi iliyopita Mudathir Yahya ambaye naye pia alizungumza baada ya ile goli alilofunga akasema ni kama deni tu analilipa, na ikizingatia ule ni uwanja ambao yeye ameshauchezea kwa muda mrefu, klabu ile ambayo aliyokuwa ya Azam pale ndio uwanja wao. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda tu yeye kufanya kile ambacho alichokitimiza kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Leo hii unapokutana na Mashujaa Yanga, nafasi yao hasa iko wapi ukizingatia maboresho ambayo wameyafanya Mashujaa kwenye kikosi chao?
Umemtaja Mudathir Yahya ambaye nadhani kabla ya mechi ambapo timu wakati inaenda kwenda zaidi kwenda kufanya warm up, kuna clip ambayo ilikuwa ina trend, alisema kwamba na leo tena nitafanyaje, nitafunga. Na ukiangalia mechi ya mwisho ambayo ilifanyika msimu uliopita kwenye ushindi wa magoli 4-2, aliingia kambani mara mbili, kwenye goli la tatu aidha la pili pamoja na goli la nne, lakini ilikuwa inaenda zaidi kwenda kurejesha kumbukumbu kwa sababu ni magoli ambayo aliyafunga kwenye mechi ambayo ilikuwa ni muhimu zaidi, kwenye mechi ambayo Yanga walikuwa wanahitaji zaidi kuweza kutangaza ushindi wa ubingwa wao mara ya pili mfululizo. Kwa hiyo amekuwa na mwendelezo mzuri na nadhani pia ni muda sahihi wa yeye kuweza kuingia katika upande wa kikosi cha kwanza, kwa sababu ukiangalia aina ya wachezaji ambao Gamondi amekuwa akiweza kuwatumia zaidi katika eneo la katikati, ukimtoa Mudathir Yahya, wengi wao pia wamekuwa wanakosa ule ubunifu. Ukimwangalia Zawadi Mauya hana ubunifu mzuri kuelekea katika upande wa fezi ya mwisho. Jonas Gerald Mkude naye pia anakosa pia ubunifu, lakini linapokuja kwenye swala la kuilinda backline nadhani wamekuwa wako bora zaidi. Kwa hiyo Aucho ni mzuri zaidi kwenye kuilinda ile back four, lakini anahitaji zaidi awe na kiungo ambaye mara nyingi anaweza akaitengeneza timu namna gani timu ambayo inatakiwa kuweza kucheza, kitu ambacho Mudathir Yahya amekuwa na impact kubwa sana na amekuwa anaamua mechi nyingi ambazo zimeonekana kuwa ngumu. Kianza na mechi ya Dodoma ya 4-2 alienda zaidi kwenda kuamua matokeo. Msimu huu kwenye mechi dhidi ya Namungo ambayo ilikuwa inaonekana pia game kuwa ngumu zaidi, alienda zaidi kwenda kuamua matokeo, lakini pia game ambayo dhidi ya Dodoma pia msimu huu alienda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuamua matokeo. Kwa hiyo wachezaji katika mechi ya leo wana kila sababu ya kuweza kupambana kuhakikisha kwamba wanaenda zaidi kwenda kutoa lile jinamizi, kwa sababu Kwenye michezo mitatu Yanga wameenda kuambulia zaidi ya alama 4, kitu ambacho si kizuri kwa upande wao, kwa sababu mwanzo utofauti yeye na Simba kama wangekuwa michezo sare, ina maana ilikuwa ni tofauti ya gap ya pointi ngapi? Pointi 5. Kwa ina maana kupoteza pointi 2 wamepunguza gap kati yao dhidi ya Yanga. Ina maana Simba akishinda mechi zake zote na wakalingana katika upande wa mechi zao, tofauti itakuwa ni alama 2 pekee.
2.
Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa ni kwamba tayari kila mmoja ana pressure kukaa pale. Na ukiangalia namna ambavyo Simba ameweza kupambana, ndio timu pekee ambayo ina asilimia 100 kuweza kupata matokeo, especially katika upande wa viwanja vingi vya ugenini. Wamecheza na Mashujaa wameondoka na ushindi, wamecheza na Tabora wameondoka na ushindi, na mechi ambayo inayofuata ni dhidi ya Azam. Kila mmoja anaenda kucheza kwenye uwanja ambao si wa kwake, na mechi ambayo kila mmoja atahitaji zaidi kuweza kufanyaje, kuweza zaidi kuweza kupata matokeo. Yanga sio kwamba wanacheza vibaya, lakini shida bado ipo katika upande wa safu ya ushambuliaji.
Ushambuliaji.
Na ulikuwa unauliza namna gani ambavyo Mashujaa wanaweza akaingia katika upande wa mechi dhidi ya Yanga. Sioni kama wanaweza wakaingia wakafunguka kama walivyofunguka dhidi ya Simba, kwa sababu kuna fakti nyingi. Kwanza usafiri ambao wameweza kuutumia, na kulikuwa kuna taarifa kwamba ina uwezekano pia wakachelewa kutokana na muda ambao watakaweza kufanyaje kuweza kufika hapa. Kwa hiyo inawezekana kwa kuna sababu nyingi ambazo zitaweza kuweza kuwafanya Mashujaa kutokuwa bora kwenye upande wa mechi ya leo.
Okay. Kwamba uchovu unaweza ukawa
Usafiri, uchovu wa safari. Petro amezungumza hapa mwanzoni mwa msimu, Mashujaa walionekana wakiweza kufanya vizuri zaidi, walishinda michezo miwili, wakatoka sare michezo miwili, lakini hawakuweza kuconcede goli hata moja. Na mechi zote hizi nne walizicheza katika upande wa uwanja wa Lake Tanganyika. Lakini baada ya kuanza kutoka, walitoka wakaenda dhidi ya Tanzania Prison, wakaenda wakapata sare, wakatoka pale wakaenda wakapoteza mechi ya tatu, wakaenda wakafungwa na Tanzania na wakafungwa na Polisi Tanzania pale kwenye uwanja wa CCM Kambarage, ambao ukaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kufungiwa. Kwa naamini baada ya safari zao za kwanza kutoka, na kocha Mohamed Baresa aliweza kuzungumza kwamba hichi kinachowakuta ni aina ya namna ambavyo ya matokeo ya uwanjani, lakini pia wachezaji wamekuwa wanachoka sana kutokana na safari ndefu ambayo wamekuwa wakiweza kuweza kuzunguka. Na bodi ya ligi pia wanapaswa kuweza kulitizama ili, kwa sababu mwisho wa siku tusitengeneze tu ligi ya Simba, Yanga pamoja na Azam. Kuna timu nyingi ambazo hazijimudu zaidi katika upande wa issue nzima za kiusafiri, kwa sababu itatokea siku nani ambaye alikuwa anajua kwamba Manchester City watakuja kudominate katika upande wa soka la Uingereza baada ya United, Liverpool, Arsenal kuanguka? Hakuna ambaye alikuwa anafanyaje anayetarajia. Na maana kuanguka kwa Simba na Yanga ikifika hatua kwamba zikafeli, ina maana ni kufeli kwa ligi yote kwa pamoja, kwa sababu hatuwezi tukamchukua Mashujaa tukampeleka klabu bingwa tukaamini kwamba anaweza kwenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kupambana.
Ni investment tu, matajiri kuamua kuweka pesa.
Ilishai kutokea. No, sasa hii of course ni uwekezaji, lakini je, bodi ya ligi inavisaidia vipi hivi vilabu kuweza kutoka huku walipo kwenda katika upande wa juu zaidi? Sasa hivi ukimwangalia rais wa La Liga anapambana zaidi kuhakikisha kwamba Real Madrid wanaenda kumsajili Mbappe pamoja na nani, Erling Haaland.
Lakini tayari hivi vilabu kuna percentage inapata kwenye udhamini ambao hivi wadhamini ambao wanadhamini ligi.
TFF wanavisaidia vipi hizi timu zingine kuweza kupata udhamini? Kwa sababu unapozungumzia TV rights ni kwamba hii ni dili ambayo imeenda moja kwa moja katika upande wa bodi ya ligi, si ndio? Lakini itakiwa kwanza pia kuweza kupambana, kuvipambania vyenyewe kama vyenyewe viweze kupata udhamini ambao utakuwa, yani mdhamini anatoka hapa kama PMBet anaenda Mashujaa, ina maana unakuwa ni udhamini kati ya PMBet pamoja na nani, na Mashujaa, usio ule udhamini wa vilabu vyote kwa pamoja. Kwa hiyo kama itafika hatua tutaanza kuvisaidia hivi vilabu.
Ngoja nikuulize swali Juma. Hivi unaamini udhamini wa timu binafsi, yani mwekezaji kama mwekezaji au mdhamini kama mdhamini kwenda kuidhamini timu, ni TFF ndio inatakiwa isimame kusupport huyu ya kuhakikisha anapata udhamini, au klabu yenyewe viongozi wake wa fight kuhakikisha sisi tunapata wawekezaji?
Ni club pamoja pia na TFF, kwa sababu hata ukiangalia wakati wanasaini huu mkataba wa TV rights, miongoni mwa vitu ambavyo walivyovizungumza ni kwamba vilabu vianze sasa kujitambua, kwa sababu kujitambua kwa vilabu na wao watakuwa ni sehemu ya kuvisaidia kuweza kupata endorsement za kuweza kuwatoa hapo walipo kuwapeleka sehemu ambayo inayofuata. Na hata ukiangalia kwenye huu mkataba wa TV rights una vitu vingi zaidi, lazima uweze kuoanisha mapato na matumizi, pesa mtakaopewa, mgawanyo, namna mtakavyoweza kuutoa, posho za wachezaji, mishahara ya wachezaji, si ndio?
Mishahara ya viongozi, usafiri, timu ina wapi, haya yote lazima uweze kuweza kuyaainisha ili kuweza kupata huo mgawanyo wa TV rights.
Lakini mimi hapo niko tofauti kidogo na ndio maana napouelezea mchezo wa leo na nilitamani nijikite sana kwenye masuala ya ufundi kutokana na kwamba naangalia kwanza makocha na wachezaji wamezungumza nini. Ukimsikia captain nahodha Baraka Mtui Popa, yeye anasema kwamba wachezaji wako vizuri, hali ya kambi iko vizuri na kila mtu ana hamu na mchezo. Same na akiongea Abdalla Baresi, kocha anazungumzia hakujua kuna malalamiko kutokana na walichokiongea katika press conference ya jana, mkutano wa waandishi wa habari, hakujua kuna malalamiko ya uchovu au safari kwa namna moja au nyingine. Wote wanazungumzia timu kuwa vizuri na kuwa tayari kwa mapambano. Ukiangalia tangu wamecheza mchezo na Simba kule Lake Tanganyika, kama wangeweza kuanza safari usiku mara baada ya mchezo kumalizika, ina maana kesho yake wangekuwa wamefika Dar. Muda ambao Yanga anajiandaa kucheza mchezo mwingine dhidi ya Dodoma Jiji, wao tayari wangekuwa wameisha pumzika, wanajiandaa na mchezo dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ina maana wao muda wao wa safari ya kuja Dar, timu nyingine, timu wanaenda kucheza nayo ilikuwa ina mchezo hapo katikati. Kwa hiyo kama tunakuja kupima uchovu kwa namna hiyo, ina maana tunakuja kuzikutanisha timu ambazo zote kila mmoja imepata uchovu katika namna yake. Hao wamecheza mechi au wamesafiri. Of which wao wametumia siku moja kusafiri, wamekuja kupata muda wa kupumzika, lakini hawa wamesafiri hiyo siku moja, siku hiyo hiyo wakati wanasafiri kuja huku kujiandaa na mchezo, wao wamesafiri kuja huku kupumzika, kujiandaa na mchezo dhidi ya timu ambayo ina mchezo siku ambayo wao wanakuwa wamepumzika. Kwa hiyo ina maana kwa hoja ya uchovu kutokana na ile gap ya mechi sidhani kama itakuwa, lakini
Hivi ni siku ngapi zimepita tangu wacheze Mashujaa na Simba mpaka leo wanapoenda kukutana na Yanga?
ya almost siku 4, yeah, tarehe 3,
Siku 4. Mechi ile wamecheza tarehe 3. Leo ni tarehe 8.
leo tarehe 8, siku 4, yeah.
Ina maana ni siku 4 mpaka siku ya mchezo.
Siku 5, yeah.
Siku 5.
Sema kitu kingine,
Lakini ndani ya siku 5 hapo Yanga amecheza mchezo. Wao hawajacheza tangu tarehe 3. Kwa hiyo unaona
Yanga alikuwepo hapa hapa, si ndio?
sawa, yani ninachozungumzia mimi siku
Yeah.
Yaani alisa
Yanga anatoka Kagera kuja huku, licha ya masaa aliyotumia, lakini na maana Yanga alipofika huku alipumzika. Na siku hiyo hiyo ambayo Mashujaa walikuwa wanatoka Kigoma kuja Dar. Wakati Mashujaa wanapumzika, Yanga walikuwa wana mchezo. Kwa hiyo Mashujaa walikuwa na advantage wakati Yanga anaenda kupata uchovu wa mchezo mwingine, wao walikuwa na advantage sasa ya kupumzisha mwili, umeona? Kwa hiyo ina maana Yanga anapokuja kuanza mazoezi upya, ina maana Mashujaa naye anakuwa na fresh start. Kwa hiyo ina maana hizi timu nikipiga hesabu hizo, naona kwamba hoja ya uchovu kwa mchezo wa leo Mashujaa sidhani, labda waende wakashindana kwenye masuala ya kiufundi.
Kuna kitu kimoja, point ambayo umezungumza nadhani waga ni point nzuri. Ukiwafuatilia Biashara United, si ndio? Kule Championship kuna kitu ambacho nimekipenda zaidi. Biashara kama wana mechi ambayo siku mbili au tatu, yaani wanapomaliza mechi pale pale wanafunga safari wanaondoka. Lakini tukumbuke pia kuna issue nzima za budget, sawa? Au Mashujaa wana uwezo wa kuhandle kuishi maisha hapa Dar es Salaam ndani ya siku 4 3, wakiwa hotelini, wale wafanyaje, yani wanajimudu mfukoni, kwa sababu inawezekana ukawahi kwenda sehemu ya mapambano lakini usiwe na dhana ambazo zinaweza zikakufanya ukawa bora zaidi siku ya mechi. Kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo, lakini kuhusu na issue za makocha kuzungumza kwamba maandalizi yako vizuri, wachezaji wako vizuri, tukirejea tu mfano kwenye mechi ya Tabora dhidi ya Simba, kwenye ile press kocha pia alizungumza kama kawaida kwamba maandalizi yao mazuri, kila mmoja anaotaka mchezo, lakini baada ya mechi umeona kocha amekuja na sababu gani? Kaja na sababu za nyasi pale pale, kaja na sababu kwamba kwa kuna wachezaji wake muhimu kwenye upande wa kikosi cha kwanza hawakucheza, kuna wachezaji wanne pia wa kigeni ambao walikuwa wamesajiliwa na wenyewe hawakucheza na hajui kwa nini hawakutumika katika upande wa hiyo mechi. Kwa hiyo naamini manunguniko na lawama huwa zinakuja baada ya mechi, na watu wengi wamekuwa wanamlaumu Gamondi kwa sababu Gamondi huwa anataja sababu kabla ya kuelekea kwenye upande wa mechi husika. Juzi Petro alikuwa anaambia kwamba mbona Gamondi sana anapenda kulalamika, lakini huwa anaweka watu kwanza kabla ya tukio ambalo halijafanyaje, anawaandaa kisaikolojia, bwana tunaenda kucheza, lakini ligi ambayo tunaokimbizana nayo na muda ambao tunaokimbizana nao si rafiki kwa upande
anawaandaa kisaikolojia.
Just kuna mtu aliongea point nzuri kwamba wao wenyewe hawawezi kutengeneza fedha nje kwa sababu TFF hawezi kufanya kila kitu.
wetu.
TFF yeye sehemu yake kubwa ameshaifanya, kaipa ligi thamani kupitia TV rights kwamba visibility ipo, unaonekana tayari. Sasa wewe unaenda kutengeneza wewe unaenda kutengeneza nini?
Kajiuze kwenye hilo.
Tayari umeshapewa thamani na umeshapewa platform. Sasa wewe unaendaje kutafuta mdhamini? Singida Fountain Gate ukitoa
Yes, I was just thinking about that. Lakini nikaona kwa sababu tayari inahusishwa na watu wengi nikaona okay, ngoja tuache, lakini
hasa mfano kama Singida ukishatoa Azam TV pamoja na of course TBC ambaye naye ameweka hela kwenye ligi na NBC, wana wadhamini 7 ukitoa hao watatu.
Mm. Yes.
Umeona?
Wanweni wanadhamini kama wote Singida.
Mdhamini ikiwemo mdhamini mmoja ambaye yeye anawawekea mafuta tu kwenye gari. Yaani kazi yao tu kutangaza kwamba tumefika mkoa fulani, tumefika kwenye kituo cha mafuta, tumewekewa mafuta. Yaani yeye ndo kazi yake. Mdhamini tayari. Kwa kwenye swala la usafiri wao hawaji tena kuanza kuwaza kukaa kuchangishana hela ya mafuta. Umeona? Ukienda timu kama Namungo, ukitoa wale wadhamini watatu ambao nimewataja, wana wadhamini wengine wanne tofauti. Umeona? Ikiwemo kampuni ya usafiri wa ndege ambao wao wanafanya usafiri free.
Kwani Namungo yuko chini ya nani? Ipo chini ya nani? Yaani nyuma ya Namungo yupo nani? Sababu kama inabidi unavyozungumza hizi timu tuangalie nyuma yupo nani.
Sasa unajua tukizungumza hivyo tutaenda kwanza kuspot kila kiongozi kwenye kila mkoa. Tutasema Kigoma ana makamu wa rais. Tutasema sijui Namungo ana waziri mkuu, tutasema sijui Singida ana waziri wa fedha, umeona? Kwa hiyo ina maana tukiwa tunataja timu inapotokea na tunahusianisha na kiongozi wa aina hiyo, basi pia Mashujaa hawana sababu ya kufeli kwa sababu wao wana kiongozi mkubwa zaidi huko pale.
Mkubwa zaidi, mkubwa zaidi.
Umeona? Kama tukiamua kuhusianisha timu ilipo na viongozi.
Kwa sababu mimi changamoto yangu mimi najiuliza, yani kwa nini kocha wa Tabora alikuwa analalamikia issue ya uwanja? Aidha wamemsaliti au ilikuwa vipi? Kwa sababu uwanja sio kwao ule, si ndio? Yaani leo hii kwamba Azam siku aje alalamike kwamba tumeshindwa kuweza kupata matokeo kwa sababu nyasi zilikuwa ndefu, hatuwezi tukawaelewa, si ndio? Kwa sababu ni uwanja wa kwao, wanaofanyia mazoezi, mechi ziko pale pale. Hii sababu nadhani kama angekuja nao Benchika ilikuwa ina make sense zaidi, kwa sababu ni sehemu ambayo ya ugenini kuliko kwa upande wa Tabora. Kwa hiyo inawezekana hizi timu zinaishi kwenye hii mikoa, lakini umoja pia unakuwa bado unakuwa ni tatizo. Ndio maana hata mwanzo wakati timu inapanda walikuwa wanaomba zaidi, yani walitoa timu halmashauri kuipeleka kwa upande wa wadau, ili yeyote mwenye chochote alikuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kuchangia ili timu iweze kwenda mbele. Kwa hiyo naamini tukiachana na hayo issue ya uchovu na kila kitu, bado Yanga wanahitaji zaidi kuweza kupata alama tatu. Na hii trend ambayo wameanza nao, mechi ya kwanza wamepata sare, mechi ya pili wameenda kwenda kushinda goli moja.
Okay.
Nadhani kuna kitu ambacho Gamondi pia inatakiwa aanze kuamka na kuanza kukifikiria zaidi.
Yeah. Ila kusema kweli Yanga anazihitaji alama tatu, ila nadhani Mashujaa wanazihitaji zaidi alama tatu. Ukiangalia nafasi walionayo mpaka sasa hivi kwenye msimamo, nafasi ya 15, mbaya sana, alama 9. Yani
Ila ukiangalia nature ya mchezo wa leo, Yanga asipopata ushindi wa bao zaidi ya moja, mimi sitawaelewa.
sijui.
Kwa sababu unaenda kucheza na timu ambayo ni ya pili kutoka mwisho kwa ile goal difference. Yani ukichukua mabao ya kufunga na kufunga ukitoa tofauti, wao ni timu ya pili kutoka mwisho, kama sio ndo ya mwisho kabisa, umeona?
Yenyewe ni ya 15.
Yeah, of course, yani katika msimamo ni ya 15, lakini ukichukua kwenye ile goal difference unakuja kukuta wako chini kabisa.
Oh.
Lakini ukija kwenye timu iliyoruhusu mabao mengi zaidi, wao ni wa pili. Yani kuna timu ya kwanza ambayo imeruhusu mabao mengi zaidi ambao of course ni KMC kama sijakosea, umeona, alafu wa pili wanafuata wao. Lakini Mashujaa ni timu ya pili kwa kufunga mabao machache zaidi, umeona. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo haifungi lakini inaruhusu zaidi, umeona.
Lakini na concede.
Tofauti na Dodoma na Kagera ambao of course Kagera kwanza ni home advantage, lakini pili Dodoma inafahamika ni timu ambayo iko compact. Hata Simba tuliona namna ambavyo walipata shida katika uwanja wa Uhuru, umeona.
Yeah, walistruggle. Kushinda magoli 2-0.
Ya, lakini Yanga leo kutopata ushindi wa bao zaidi ya moja sijui, sababu Gwede of course itakuwa ni mechi ya tatu saizi dhidi ya Kagera Sugar na umeona.
Yeah. Na kama gari limeanza kuwaka hivi kwa Gwede.
Kuna mwenzake nasikia ilibidi aagize kiatu kwanza na kiatu chake cha bati
Abadilishe.
abadilishe, na kweli akafunga kule upande wa pili. Kwa sababu Gwede leo sijui atafanya nini sasa ili aweze kufunga.
Okay.
Na jana nilikuwa na chat naye, nadhani katika nilikuwa na chat na Gwede kwa sababu aina ya wachezaji ambao waliokuja alinifollow kwanza.
Tutasubiri tuone. Ulikuwa na chati na Gwede?
Kwa baada hapo tukawa tunapiga story. Kwa hiyo naamini ni swala la muda tu kwa yeye kuweza kufanyaje.
Alisemaje?
Nilimtakia kila la heri kwenye upande wa mechi ya leo, akaniambia haina shida. Kwa hiyo naamini kwenye mechi ya leo na
Hapo amkuchati naye, hapo ulimtext akakujibu.
Ngoja nikwambie, kuna conversation ya mazungumzo ambayo tuliokuwa nayo, lakini naamini zaidi kwenye upande wa mechi ya leo kwa sababu bado mwalimu atahitaji zaidi kuweza kumpa imani kwamba tunakuamini, kwa sababu Gamondi naye pia kashaanza kuingia kwenye upepo wa Tanzania, anajua tayari Jobe kashafunga, Fred Michael kashafunga, kwa atahitaji kutumia kila aina ya kila ushawishi kuweza kumfanya Guede naye anaingia katika upande wa nyavuni, lakini si aina ya washambuliaji wabaya, lakini bado nadhani anakosa tu fitness level kidogo, inaonekana kama iko chini zaidi.
Sio
Sema licha ya fitness, mimi kuna kitu nimekiona pia. I think Yanga wame struggle sana kwenye kucreate nafasi za wazi kwenye hizi mechi mbili.
Yeah.
Hata ukiangalia attempt zote za hatari kwenye mchezo uliopita dhidi ya Dodoma kabla ya bao zilikuwa zinafanyika kwa njia ya cross.
Yeah.
Guede mpira wa kichwa, Clement Mzize mpira wa kichwa, Musonda mpira wa kichwa, na moja ilipigwa cross, beki akashindwa kuclear vizuri, ikadondoka kwa Musonda akapiga nje, umeona?
Kichwa, Msonda. Yeah.
Yaani hakukuwa na ile clear nafasi kwamba kiungo anachukua mpira anapunguza mtu anaweka kwenye space mtu anaenda kukutana nayo. Ilitokea mara moja tu ya Nixon Kibabage na hiyo hiyo ikazaa bao. Kwenye mchezo wa Kagera Sugar vivyo hivyo. Kulikuwa kuna nafasi nyingi sana ambazo wana create. Na shida naiona katika maeneo mawili. Moja, mara nyingi akicheza Kibabage Yanga wanatengeneza nafasi sana kupitia pembeni.
Yeah.
Kwa sababu ni aina ya mtu ambaye mwepesi kwenye kufanya zile burst runs, kufanya ile mikimbio ya kubasti. Kwa hiyo ni rahisi kwake kutengeneza nafasi na kuweza kucheza V.
Cutting zile za ndani ya box zile
Tofauti na Lomalisa ambaye yeye silaha yake kubwa iko kwenye cross.
ni cross.
Sasa una Atola Kwasi yao ambaye silaha yake ni cross.
Cross.
Una Lomalisa ambaye silaha yake ni cross.
Lomalisa.
Ina maana kama timu ikishafunga anga, timu inakuwa ina struggle ku. Lakini shida ya pili of course niliiona kwa Max ambaye mipira mingi sana alikuwa anapata ya kufanya mikimbio kwenda mbele, lakini alikuwa ni mzito kwenye kufanya maamuzi ya mwisho. Na yote hii ni kwa sababu nahisi kuna kitu anatamani ukifanya zaidi. Kuna mpira kama utakumbuka mechi ya Dodoma Jiji, Joseph Guede alikimbia vizuri sana kwenye nafasi kutokea katikati. Wamechukua amepokonya mpira wote, yuko sawa na Max.
Alikuwa upande wa kulia
Yeye akimbia kwenda kwenye space, Max akawa anakimbia kulifuata goli. Max kampunguza wa kwanza, wa pili.
Akaenda kucheza faul.
Kila mtu anaiona nafasi kwa Joseph Guede awekewe mpira, lakini akataka mpunguze wa tatu ili afanye attempt mwenyewe.
Akacheza faul. Akaenda akachezewa faul.
Kwa hiyo nahisi mtu kama Max kibadilika kidogo tu kwenye maamuzi ya kuachia mipira, of course same to Pacome, wanaweza kutengeneza nafasi na Guede akafanya mambo.
Even though kukosekana kwa Aziz pia kumekuwa na effect kubwa kwenye kikosi cha Yanga.
Yeah. Nadhani timu inashindwa tu kuchangamka. Unajua Aziz Ki kama timu inapohitaji zaidi matokeo na wanapokuwa kwenye pressure kubwa zaidi, mara nyingi huwa anatumika zaidi kama kuichangamsha zaidi timu. Inawezekana asiwe anakaba, lakini kwenye maamuzi ya kutengeneza nafasi za haraka haraka, nadhani ndio imekuwa point kubwa sana kwa upande wa mashambulizi mengi ya Yanga. Tofauti na Pacome pamoja na Max. Yaani wana ile delay ya kuchukua maamuzi zaidi. Anaweza akaa na mpira akahitaji ampunguze mtu wa kwanza, mtu wa pili.
Okay, Juma nimekuelewa, lakini tuangalie pia ambayo imeandikwa kwenye kurasa za magazeti. Na gazeti la Mwanaspoti limeandikwa Benchika anasema ubingwa unakuja, azigawa mechi kwa Jobe Fredi, na mechi inayofuata ya Simba ni dhidi ya Azam hapo kwa siku ya kesho uwanja wa CCM Kirumba majira ya saa 10 kamili za jioni ndio mtanange huu unatarajiwa kupigwa. Lakini Diarra amchongea Aziz Ki, na taarifa hii inapatikana katika ukurasa wake wa pili. Chama jana, leo na kesho. Chama jana, leo na kesho.
Hamna namna.
Yupo sana.
Hakuna namna, utafanyaje?
Hiyo hata Mwanaspoti wasingeandika.
Ilikuwa inajulikana tu tayari.
Inaeleweka kwamba bado yupo yupo sana.
Inaeleweka tu. Juzi si mmeona tofauti wenyewe, juzi kaingia.
Inaonekana asipokuwepo na akiwepo vitu vinanyumbulika.
Unaona vitu vina flow yani.
Kwenye njia yake. Wakati kocha wa Tabora analalamika nyasi zilikuwa kikwazo, lakini kwa mwamba mipira tu ilikuwa inaingia kwenye njia.
Mwamba anateleza tu.
Anakuambia nimechangia goli zangu mbili pale.
Yaani na kuna muda alikuwa anafika mpaka na golikipa peke yake, anaamua atoe pasi.
Yani ni ule kuonyesha tu bwana Chama, Chama ni Chama tu. Sawa bwana, sisi ndio tunamaliza hivi kwenye gia yetu ya kwanza leo hii moja kwa moja. Basi tukaangalia yaliyojiri kwenye gia nambari 2.
Okay, tunaipull gia nambari 2 tukiwa tuko bado na PMBet na promotion ya Royal Win inaendelea. Tunavyozungumza promotion ya Royal Win inaendelea, ina maana watu wanaendelea kushinda Toyota Harrier, watu wanaendelea kushinda Nissan X-Trail, watu wanaendelea kushinda pesa kila siku. Hakikisha unavocheza, hakikisha pesa ambazo unaendelea kuzivuna zisikufanye uwe unainamisha vijana kama unainamisha vichwa kama vijana hapa ambavyo sasa hivi wanainamisha vichwa kwa sababu wao wameshindwa kuitumia PMBet vizuri, sasa hivi maisha yao yamekuwa magumu. Kwa hiyo hakikisha na wewe uwe mmoja wao. Cheza kwa wingi sana, uweze kujikusanyia magari, uweze kupata pesa kwa kupitia PMBet promotion. Ni Royal Win. Website www.pmbet.co.tz.
Unajua Bill Gates, Bill Gates ukikutana naye usipoambiwa ni Bill Gates hauwezi ukajua.
Maisha ni kuchagua.
Hawezi ukajua.
Maneno ya mkosaji hayo.
Issue ni kibunda tu.
Mimi ni ukiingia kwenye akaunti yangu ya PMBet ukiona pale upande wa kulia pale juu mzigo
Issue ni kibunda.
Pale juu.
unaosoma eh?
Tuonyeshe basi. Tuonyeshe.
Yaani
Kwa kindege hichi hichi.
Justa tumepiga uchambuzi kuanzia mechi ya Mashujaa na Simba, si ndio? Tukaja tukapiga uchambuzi wa lisali moja mechi ya Tabora na Simba, uchambuzi wa lisaa, mpaka leo tunapiga uchambuzi.
Nzito kabisa.
Kwa nini kibunda kisiwepo?
Nimefika, imeenda kwa Yanga pia mechi zake mbili zile, Kagera na Dodoma Jiji.
Na leo pia
Na leo pia. Kwa hiyo kibunda kipo kinasoma.
kibunda kipo, mpaka kesho pia kibunda kipo.
Nilivyoona mmekaa hivi nikajua ndo namna gani vipi.
Tunawaza matumizi kwa sababu fedha zipo alafu
Yeah. Yanakuwa makubwa
matumizi ndo hamna yani.
Uelewi pesa upeleke wapi. Sawa bwana, lakini jana ilikuwa siku nzuri eh? Petro alikuwa timu gani jana?
Siku nzuri kwa nani sasa?
Kwa Waafrika.
Ukitoa Simba.
Si tunazungumza AFCON sasa hivi.
Nasema ukitoa Simba, kwani Simba no Simba si walikuwa nusu finali jana?
Ukitoa Simba. Simba walikuwa nusu finali. Hata nusu finali ilikuwa ni, unajua Simba imepambana muda mrefu, tunatakiwa tufike nusu finali, tunatakiwa tufike nusu finali. Kwa hiyo hata kufika kwenye nusu finali hii sio mbaya.
Bwana mimi huwezi amini timu yangu ilikuwa na Ivory Coast. Ngoja kwanza nikwambie, wakati michuano inaanza timu yangu ilikuwa Ivory Coast. Ila kadri michuano inavyoenda interest zikawa zinahama kidogo Ivory Coast.
Yaani ikishatolewa mwanzoni kabisa kila mtu alikuwa Taifa Stars.
Mimi sio kwa sababu ya kutolewa, no, hata baada ya kuvuka, yani bado naishabikia Ivory Coast lakini ile nani ikapungua kidogo.
Mahaba yakapungua.
Ehe, mahaba yakapungua kidogo, umeona.
Okay, yakaenda kwa nani? Cape Verde au?
Hapana. Actually Mali walikuwa wananivutia sana uchezaji wao.
Okay.
Ehe, ila Ivory Coast mimi tangu mwanzoni nilikuwa na wakubali sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwako jana ilikuwa siku nzuri.
Of course. Kwangu jana ilikuwa siku nzuri.
Hongera, hongera.
Yeah.
Kwa Nigeria na South Africa ulikuwa na roach kwa nani?
Nigeria of course.
Nigeria.
Ehe, na Nigeria mimi nawapenda kwa sababu ya zile banta zao za mitandaoni tu. Yaani kuna cheza Nigeria basi mitandao inachangamka.
Inawaka.
Of course same na South Africa, lakini Nigeria wako wanakejeli kuzidi. Kwa hiyo wanapenda namna ambavyo wanachangamsha tu ile.
Kuliko South Africa.
Yeah.
mitandaoni.
Nakumbuka kuna clip ikawa inasambaa jana baada ya mechi kuisha, ile wanafunzi wako bwenini wanaimba ile "Make me sweat". Sasa Tyler anaambia sasa nyinyi mmeshachukua Grammy, sisi ngoja tuyaoge hayo maji mlokuwa mnajitamba nayo, wao wanaenda kupigania kikombe
Nyimbo anaitwa nani? Tyler. Yeah, Tyler. Yeah. Yeah. Wajua mechi ya jana ya Nigeria na Afrika Kusini ni mechi ambayo ilikuwa ina mechi ilikuwa na vitu vingi.
sana.
Yeah.
Unajua kipa wa Nigeria anadakia Chippa United ya ligi kuu ya Afrika Kusini.
Yeah.
Ngoma ikaanza, Chippa United wametoa barua kwenye mtandao wa kijamii wanasema wanasimama na kipa wao. Umeona?
Yeah, na leo
Yaani timu inashiriki ligi kuu ya Afrika Kusini. Afrika Kusini wapo nusu finali, lakini wao wamechagua kwenda kusimama na kipa
Imesimama.
na kipa wao.
wao. Lakini kitu ambacho nilikuwa nafikiri ni kwa sababu unajua ile timu ina karibu wachezaji zaidi ya nusu ambao wapo kwenye kikosi cha Mamelodi. Umeona eh? Sasa ehe, hapo hakuna mchezaji wa Chippa United kwenye timu ya taifa.
Au tuseme walikafirika.
Hapo akiangalia nusu finali wao wana mchezaji Nigeria.
Yeah.
Ya nini sie?
Si bora tusimame tu na mchezaji wetu.
Umeona, akaenda kusimama kule. Alafu ngoma inakuja siku mbili baada ya Grammy. Eh, ilikuwa na siku mbili siku tatu baada ya Grammy.
Yeah.
Alafu kwenye kipengele cha Grammy alichoshinda Mwafrika Kusini kuna Davido, alafu
Kuna Burna Boy.
Bana.
kuna Burna Boy, umeona. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuja ikiwa ina purukushani nyingi sana.
Yeah.
Of course ilikuwa mechi nzuri.
Na hata nature yao wenyewe yani ni watu ambao Quarrels za hapa na pale, yani ni maisha ya kila siku.
Yeah. Ila bwana, kilichonishangaza na South Africa, unajua kuna Hugo Broos jana ameongea mara baada ya mchezo kumalizika, akasema kwamba anahisi kosa alilolifanya jana ni kucheza vizuri.
Ni kucheza vizuri, yeah.
Kucheza vizuri ndio lilikuwa kosa alilofanya.
Ehe, ndio ilikuwa kosa.
Yeah.
Kwa sababu anaamini kwenye hii michuano watu wanaocheza vibaya ndio watu wanaoenda mbele, umeona.
Ndo wanaoenda mbele zaidi.
Na akatolea mfano yeye alivyocheza na Cape Verde. Cape Verde walidominate mchezo, possession, kila kitu kilikuwa perfect. Lakini wakaja wakatolewa. Wao walicheza vibaya wakaenda, lakini sasa wamekuja kucheza vizuri wametolewa, na ambao walicheza kawaida wameenda.
Wameenda.
Japokuwa kocha wa Nigeria naamini timu zote zilikuwa iko na kila mmoja alistahili kushinda. Lakini kitu
Na kawapongeza pia, walicheza vizuri pia.
of course kitu kingine kinachonishangaza Afrika Kusini, Pitso Mosimane ni mtu ambaye amekuwa against sana Hugo Broos.
Yeah.
Yaani kila anachokifanya ni yani kama wanatofautiana falsafa na kimbinu katika vile anavyoamini, mtazamo, umeona.
Mitizamo.
Lakini watu wameenda mbali zaidi. Kuna wengine hawapendi kitu anachokifanya Mosimane, kwamba kutoka public na kuanza kuponda kila kitu ambacho Hugo Broos anakuwa anakifanya. Na pengine wengi wakiamini zaidi anahisi ile kazi alikuwa anastahili kocha wa Afrika Kusini. Yaani pengine Mosimane anaamini kuna Afrika Kusini, exactly, kuna Afrika Kusini ambao wanastahili kukaa kwenye kile kiti na sio Hugo Broos.
Yaani kama ni wivu.
Kwa hiyo ni mechi ambayo of course ilikuwa ina mambo mengi sana nje ya uwanja, on and off the pitch. Lakini
Na ndo maana hata Hugo hata naye pia alikuwa anazungumza kwamba kwa upande wake pressure imekuwa ni kubwa zaidi kwenye hii michuano. Toka mwanzo alikuwa ameweka clear zaidi kwamba amekuwa ni mtu ambaye mwenye pressure zaidi, lakini anaamini kwamba kama atapambana atakuwa ni kitu kimoja kama taifa, kuna uwezekano wakaenda wakafanya vizuri zaidi. Lakini kilichokuwa kinachagiza ni ile ahadi ya kibunda ambacho walichokuwa wameahidiwa kwamba kama mtafika kwenye fainali na mkachukua ubingwa kama wachezaji, timu, benchi la ufundi, kuna zaidi ya kibunda cha bilioni 17 ambao mtapewa kwa ajili ya kufanyaje, kuweza kugawana. Kwa hiyo inawezekana pia kama taifa kukuwa na huo umoja huo, na ndio maana unaona pia hata baadhi ya timu zilienda kwenda kuwasupport wachezaji wao ambao walikuwa against na Afrika Kusini. Pitso naye amekuwa ni muumini pia kuanza kukosoa baadhi ya mbinu, lakini naamini kwa sababu sioni pia kama Hugo pia anawezekana akawa na safari ndefu pia katika upande wa kikosi hicho.
Hivi ni kosa klabu kusapoti mchezaji wake? Hivi mfano
sio kosa.
Sio kosa, si umeona jana Simba?
kwa mfano leo subiri, hiyo ni situation mbili tofauti, we huwezi kuzifananisha hata kidogo.
Kwa mfano
Uichukulia labda Mtibwa Sugar, si ndio? Imetoa mchezaji, imemtoa golikipa wake, ehe, alafu ikampeleka kwenye timu ya taifa, si ndio?
labda anabakia Kenya hivi.
Alafu
Tanzania
Taifa Stars tupo kule, wachezaji wetu wote wapo kule, alafu Mtibwa Sugar wanasema sisi tunasimama na nani?
tunasimama na Kenya kwa sababu ana mchezaji wetu.
Na tunasimama na Kenya. Au watakuwa wamekosea.
Ni sawa, si mchezaji wao.
Ni sawa. Okay.
Kwa sababu mwisho wa siku performance ambayo atakuwa kuja nao kama itakuwa bora, watu watajaji anatoka katika upande wa klabu gani, Mtibwa Sugar anatoka wapi, Tanzania.
Yeah, namsupport mchezaji wao. Na ameitangaza sana timu kwa sababu kila wakimtaja Chippa United, Chippa United.
Yeah, Chippa United.
Kwao ni mtu
Yeah.
Okay.
anayewapa mileage. Ila bwana, kuna kitu kabla tujamaliza hapo jana nimekiona. Wakati wanaingia kwenye hatua ya matuta, kuna jamaa mmoja alivaa miwani, mweusi mmoja yuko na mzungu pembeni, wa benchi la South Africa. Wako na kompyuta. Huyu yuko na dokumenti zake na huyu yuko na dokumenti zake.
Yeah.
Wanapiga zile hesabu, umeona?
Huyu anapigia wapi? Huyu anapigia wapi?
Ehe, exactly. Lakini hata hivyo mchezo wa Ivory Coast unavyoendelea, kuna muda kocha alikuwa amesimama zake tu pembeni. Alafu huko kwenye benchi la ufundi unakuta kuna watu wako na document wanaendelea kujadili. Nikawa nawaza Chamazi pale wanapenda kukaa nyuma ya benchi la timu. Nikawa nawaza kile ambacho huwa nakiona kwa timu zetu. Da! Kasema kuna safari ndefu sana. Yaani kwenye timu yetu ni kama kocha na msaidizi wake ndo
Ndio kila kitu.
Yeah.
ana brainstorm kila kitu, lakini kwa wenzetu mara nyingi unakuta kocha kati kasimama huku, kuna watu huku wanaendelea na analysis yani ya
Ndio kila kitu.
Sasa issue ni je, huyu kocha na msaidizi wake wanatoa hiyo room kwa hawa watu wengine kuruhusu walete opinions zao kwa kile ambacho wanakiona wakati mchezo unaendelea?
mchezo kwenye benchi. Hata wewe ungekuwa kocha afu benchi la ufundi yupo nani, wewe ungempa room?
Hapo sasa ndo issue.
Unaangalia na brain.
Kwa sababu mimi naamini wale walioko nyuma kuna muda kuna kitu anakiona ambacho ameshakiona, ameamini kabisa hiki ndo kinatukwamisha hapa, au tukifanya hiki kinaweza kikatusaidia, lakini hiyo Moment ya kutoka kwenda kumshauri, hiyo room wanapewa.
Aila na unakumbuka kuna kipindi Matola alikuwa msaidizi, ikifanyika sabu tu anaingia Erasto Nyoni au John Bocco,
Hivi
wanasema sabu za Matola zile.
Matola. Hivi kwa mfano pale Simba sasa hivi Matola anasimama kama nani kwenye benchi la ufundi?
Kocha msaidizi.
Kocha msaidizi.
Matola.
Benchika pia amekuja na kocha msaidizi ujue.
Ndio, sio
Sio dhambi kuwa na makocha zaidi ya mmoja, lakini sasa nachofikiria kutoka kwako labda kimbinu, unazungumzia mchango wake kimbinu.
Yeah, kwamba yeye
Au ni kocha msaidizi mhamasishaji? Kocha msaidizi upande wa uhamasishaji.
Kwa sababu ujue huwa najaribu kuangalia kwenye yale mazoezi labda ya nusu saa kabla ya mechi.
au kuongezea
Mara nyingi huwa simuoni kama akishiriki zaidi kwenye issue nzima za kiufundi wachezaji wakiwa wanafanya mazoezi. Ila kwenye issue za hamasa sasa
Wewe hujawahi kuona kitupa tupa koni pale?
ila kwenye issue za hamasa
na hata kwenye press anaenda, mbona jamani?
kwenye places tunamtumia kwa ajili ya urahisi wa mawasiliano.
Hapo Azam wakaekaga, kuna kipindi wakaekaga historia kwamba wanataka kocha anayeongea Kiswahili.
Unaelewa?
Kwa hiyo ilikuwa imefika kipindi
Yeah. Lakini hata AFCON unakumbuka? AFCON Mbwana Samatta alienda kuongea Kiswahili, ikachukuliwa tofauti zaidi.
Yeah.
Umeona? Lakini Mayele alienda kaongea Kiswahili.
Na kuna mtangazaji wa Tanzania aliulizwa swala la Kiswahili wakamstopisha kwa sababu official language za FIFA ni za CAF, I mean ni tatu: Kiarabu, Kifaransa na Kireno.
Yeah. Yeah. Faransa,
Kiingereza sio Kiingereza.
Yeah. I mean Kiingereza, Kifaransa na Kiarabu.
Kiingereza.
Ni nne. Na Portuguese ipo.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah, ni nne. Na Portuguese ipo.
Kwa hiyo Matola anatumika kama sehemu ya urahisishaji wa interview. Umeelewa? Kwa sababu ukimchukua Benchika
Hata mawasiliano kwenye timu inakuwa rahisi akiwepo pia.
Lakini sema wamefeli sehemu moja.
Mimi Matola lugha imo eh?
Lugha.
Matola,
Okay.
una wasiwasi?
Sina wasiwasi. Kacheza South Africa niyo na wasiwasi.
Sasa wasiwasi unautolea wapi? Bwana, sisi ndo tunamaliza hivi Sports Gear leo hii, lakini niendelee kufahamisha gazeti la Mwanaspoti kuhusiana na Ulaya leo hii. Ukurasa wake wa nyuma limeandika Enzo atajwa kuondoka Chelsea, lakini kwenye rada wanasema mavitu ya Rashford kwenye EPL 2023-24, amecheza mechi 22, ametengeneza nafasi 18, amefunga mabao 5, ametoa assist 2, amelenga goli mashuti 14, amepiga pasi 463.
Anatajwa kutua PSG.
Yes, anatajwa kwenye PSG, yupo kwenye rada za PSG.
Yeah.
Ana deserve au anamhitaji?
Kwa PSG ya saizi ana deserve.
Ana deserve.
Kwa PSG ya saizi haina.
Na kumuhitaji anamhitaji Juma.
Na mchango wa Rashford kwenda PSG ni mchango wa kawaida sana.
Okay, sawa.
Yeah, lakini itategemea pia na project ya United.
Ukishaona mtu tu umemuuliza anaanza upande mmoja wa shavu anaufanya hivi, alafu wote wawili mmefanya reaction.
Yaani wewe timu yote tu ambayo sasa hivi kwa mfano leo hii usikie Madrid wanamhitaji Rashford, ya lazima utashtuka. Kuna kipi ambacho wamekiona kutoka kwake.
Sawa bwana, sisi tumemaliza hivi leo hii. Petro, unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Petro Mzigo, mimi kila sehemu yoyote kwenye mitandao ya kijamii au hata kwenye jamii yenyewe hivyo hivyo.
Hadi kwenye jamii yenyewe.
Petro Mzigo.
Haya, Juma.
Juma underscore Shaban 95
Okay, mimi pia utanipata kwa I am Justa Julius, PM tunapatikana kwa PMTV TZ. Mpaka kesho tena tutakutana ndani ya Sports Gear, lakini tukutane hapo baadaye kwenye pre yes.
Uchambuzi wa kabla ya mchezo mechi ya Yanga
Na
dhidi ya
dhidi ya
Mashujaa.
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 Yes, tutakuwa hapa hapa live, lakini Petro tutakuwa Chamazi, eh?
Yeah, mimi nitakuwa Chamazi kwa.
Yes, kwa hiyo update zote za kule zinazoendelea usikae mbali na PMTV, endelea kusubscribe PMTV Tanzania. Bye.